Ingizo jipya ndani ya kikosi cha Yanga, Festo Abdul Razak, akiwa amepewa dili la miezi 6, aliweza kuweka rekodi yake ndani ya kikosi hicho kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Africa Sport ya Tanga kwa kutumia dakika 10 za awali bila kugusa mpira. Ikiwa mchezo wake wa kwanza kwenye ardhi ya Bongo, wapinzani wake Africa Sport walimweka kwenye ulinzi mkali, ambapo mpira yote iliyokuwa anapewa kupitia kwa mshambuliaji Waziri Junior, Haruna Niyonzima na Tuisila Kisinda ilikuwa inakutana na ukuta mta. Aliweza kugusa mpira na kutoa pasi makini dakika ya 11 baada ya Niyonzima kutumia uzoefu kukwepa mitego ya mabeki walikuwa wakiwazuia Yanga kupenya kwenye ngome yao. Kaze alimpa dakika 78 ambapo katika dakika hizo aliweza kuonekana na utulivu katika umiliki wa mpira na kuwakimbiza wapinzani huku akionekana na uchu wa kufunga. Anashikilia rekodi ya kuwa mchezaji aliyetoa mara nyingi akiwa amefanya hivyo mara 4 kwa kipindi cha kwanza, na alipiga jumla ya pasi 15, aliokota mpira mara 3 huku akicheza jumla ya faulo 2. Kaze amesema kuwa kwa muda ambao alimpa nyota huyu, anaamini kwamba atakuwa imara na kurejea kwenye ubora wake ambao nao ndani ya uwanja. Alisema Festo ni mchezaji mzuri na ana uwezo wa kufanya kazi kwa muda ambao amefanya kazi uwanjani, sio wa kubeza. Nina imani kadri siku zinavyokwenda atakuwa imara bila shaka yoyote, alisema Kaze. Kwa taarifa za kimichezo endelea kuitazama J19 TV, lakini pia usisahau kusubscribe, bonyeza kengele kuweza kupata update zote za kimichezo. Karibu.